Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni wakati tena mwingine tumepata nafasi ya kuja mbele za Mungu na kuendelea kutafakari maneno yake matakatifu muda huu. Basi tumwombe Mungu aturehemu, tumwombe Mungu akatoe makosa yetu, tumwombe Mungu atutakase na andike majina yetu katika kile kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Tunakurudishia Mungu utukufu, tunakurudishia enzi, mamlaka, vyote ni vyako Jehova. Hakika unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa Mfalme. Basi siku ya leo, somo hili ni kipengele cha pili cha kichwa kinachosema tarajia usiyotarajia, au kwa Kiingereza tunasema expect the unexpected. Hili ni somo ambalo linatupeleka kuangalia kwenye kila nyanja ya maisha kwamba tutarajie vitu ambavyo hatuvitarajii kutendewa au hatuvitarajii vitokee katika maisha yetu ya kawaida. Tuliona kipengele cha kwanza kwenye kubarikiwa kwamba baraka huwa zinakuja katikati ya huzuni, katikati ya machungu, katikati ya taabu na mateso. Na pia kuna watu au kuna maeneo ambayo watu wamekalia au wapo katika baraka zetu ambazo hawastahili kuwa nazo. Kipengele cha pili tunaona swala la ujira. Ujira, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukajituma usiku na mchana, lakini hata yule mwajiri wako anayekulipa mshahara anapoona umekua, anapoona umeendelea au umefika kiwango cha kujitegemea, basi roho mbaya kutoka kwa ule mwovu yaweza kumwingia na akaona wivu. Vile vile pia neno la Mungu linatufunza tufanye kazi usiku na mchana, na pia tunapofanya kazi usiku na mchana tusitegemee mema kutoka kwa watu tunaofanya nao kazi. Neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 8 linasema, wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike na kuwaonyesha hari au kuwaonyesha ule moyo wa kufanya kazi. Sisi ambao ni Wakristo, jukumu au nafasi zetu katika kutengeneza jamii yetu, kutengeneza familia zetu, ni jukumu ambalo yatupasa tuyafanye kila siku, mchana na usiku, katika nafasi zetu tulizopo. Aidha unafanya kazi ya mkono au unafanya kazi ya aina mbalimbali, lakini kazi ambayo ni njema na ina kibali mbele za Mungu lazima tuifanye kwa bidii na usiku na mchana. Vile vile kwenye kutekeleza majukumu hayo, pia tusitarajie amani katika ofisi, tusitarajie amani katika biashara, au tusitarajie kupongezwa, au tunaweza tukapongezwa, lakini ndani ya hiyo pongezi kuna chuki, kuna wivu. Ukiangalia Mwanzo kile kitabu cha 31 sura ya kwanza na ya pili nasema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Mstari wa pili unasema, Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vyema kama jana na juzi. Baada ya Yakobo kufanya kazi kwa Labani takriban miaka 14, na pamoja na Labani Kumdanganya, lakini akaendelea bado kufanya kazi. Lakini bado baada na yeye kufanikiwa, basi hata watoto wa Labani wakamwonea wivu, na hata yule mwajiri wake Labani mwenyewe akamwonea wivu Yakobo. Na maana tunasoma ya kuwa hata jicho la Yakobo halikumtazama vyema kama juzi na jana, kama alivyoanza mwanzo. Kwa hiyo tunaweza tukawa mwanzo wa ajira au mwanzo wa biashara, tukapendwa, tukathaminiwa, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anavyoendelea kutuinua, anavyoendelea kutufungulia milango, basi tutegemee upinzani, tutegemee kupingwa katika shughuli zetu. Tumuombe Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo atupe nguvu ya kuvumilia, atupe nguvu ya kuendelea kusonga mbele, ili tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako takatifu. Tunasema asante Mwokozi, tunakurudishia sifa na utukufu, heshima, nguvu, mamlaka, vyote ni vyako. Tunakuomba ee Baba, utupe moyo wa kuvumilia, utupe moyo wa kustahimili manyanyaso, matukano, madharau katika biashara, katika sehemu zetu za kazi. Kwa maana Mungu tunajua kuwa vita vyetu sio vita kati yetu sisi na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunakuomba nguvu yako Roho Mtakatifu, neno lako takatifu likae ndani yetu. Tunakuomba Mfalme, Roho yako Mtakatifu akaongoze maneno yetu. Tunakuomba Yesu, imani yetu endelee kukua mbele zako. Tunakuomba Baba, utupe nguvu ya maombi ya kusali kila siku bila kuchoka, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.